Kuranta Demon Karim. Kuranta Demon Karim. Kuranta Demon Karim.
Sikia makelele. Kai! Chupa. Yaani hey!
The boy here Junior. Na mi hapa anasema tu mahali huko, naomba tu fanye urushe hivi mkono wako juu, nimewamiss. Kama umenimiss, comment na like na share. Na mimi sisi leo mission yetu tuko hapa nayo ni mission ya kutafuta Solo. Tulipewa information na mtumishi tuweze kutafuta Solo for one week, na tumekuwa hapa kuanzia asubuhi mpaka saa hii jioni, na tunaomba tu tutaweza kumpata, na pia nyinyi mahali muko muweze kutuombea tumpate. Na mi sina mengi ya kusema bali tu ya kusema muweze kutusaidia kwa maombi, tuweze kushikana mkono, tuweze kuongoza za maombi mbele tupate Solo. Tukimpata tutarudishia shukrani, na pia tutarudishia Mungu shukrani kwa Mungu ndo kila kitu, kasi yeye hatungekuwa hapa. Na guys, mi naye naweza sema mi nimewamiss, na tumekuwa hapa na Dangulo asubuhi yote, ametoka kidogo lakini na imani ataweza kurudi.
Hello guys, huyu ni Junior kwa wenye hamjui. Na tuko hapa, tulikuwa tunasaidiana na yeye kutafuta, tulikuwa kwa mission. Vile mnajua tu tulikuwa kwa mission. Tulikuwa tunasaidiana kutafutana hiyo nini, ndio tulikuwa tumeambiwa. Tulikuwa tunasaidiana tu kutafuta chini ya maji. Sasa ndo tumeamua leo tumreveal. Na Dangulo wapi?
Alienda na huku juu.
Cameraman, unajua ilikuwa na fight pande huko juu. Cameraman, you can go. Junior. Wewe tembea.
Sawa.
Na kwani Dangulo ameenda wapi?
Mtoto mdogo, god damn it. Dada.
Na nini nilikuwa nakutafuta?
Eh? Sasa Junior, wewe mtume alisema ukae hivyo. Usikii baridi.
Unasikia?
Ai. Mtume tena tena na anakutesa walai. Walisema ukae tu hivyo.
Eh.
Cameraman come. So, mmepatana na nini?
Eh?
Mmeona nini chochote?
Hatujaona kitu chochote.
Guys, hello guys, hello guys, hello my people. Izoman Dangulo. Yes, hello guys, hello my people. Izoman Dangulo official hapa hivi. Sasa mtume amekunyang'anya nguo. Lakini kazi yenyu. Guys, huyu ni Junior, kwa wale hamjui ni Junior kijana yetu. Ya wengi wenyu najua mnamjua. Hii kazi ilikuwa ngumu sana. Ikabidi mpaka wamemjoinisha ndani. So, at least tumeng'ang'ana, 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 tumeng'ang'ana. Kuna ripoti tunangoja ya mtume ya jinsi na ambavyo tutaweza kupata the bottle ni chupa, si ndio? Wamesema ni chupa yenye Solo amewekwa ndani. Na hiyo chupa yenye Solo amewekwa ndani kuna masharti yenye tutapewa. So sijui ni masharti aina gani, but just sisi naomba tu mtuombee. Hata hiyo masharti ikikuja aje, bora tumepata Solomon wetu na tumeenda na yeye, si ndio guys? Yeah, please guys manze, pali huko manze, tunaomba sana, tunaomba sana maombi yenu. Tunaomba sana maombi yenu. Na guys, mimi nitawaambia kitu moja. Kwa wale watu wawili watatu walinisaidia last time. Jonye guys, nilikuja kuomba msaada, but tuseme ni watu wawili walinisaidia. Kuna sitaki kuwataja majina, but najua ni watu wawili walinisaidia, but kiwango yenye tulikuwa nahitaji hata hakikufika hata nusu yake kama kota yake. Unaona? So manze, anytime unasikia mtu anahitaji usaidizi guys, ni vizuri kujitolea na ni vizuri kusaidia at least. Sasa unaona sasa kama si kupambana ama kama si kufanya nini, tunaweza poteza Solo. Unaona? Nataki tupoteze Solo. Solo ni mtumishi wetu, tunamjua. Kwa wale wote ama kwa wale ambao mnaongeanga na Solo, mnamjua, mnajua Solo vizuri. Kama mnajua Junior pia mnamjua, unacheki.
Huyu ndo amjui, huyu mkora huyu, huyu kijana mkora huyu hapa. Pia unafaa utoe shati, walikuwa mtu shati.
Ndio shati.
Walikuwa mtu shati, mbona hujatoa? Hebu toa, fuata maagizo ya mtume.
Ndio niweke.
Tu toa utupe. Unaona Junior alienda nayo. Hata mimi najua nitafika mahali waniambie nitoe. So ni hivyo. So guys, as I was saying manze, tuko kwa mission kubwa sana, tuko kwa mission ngumu sana. Please mali huko manze, hebu tu support na maombi. Then tu support na kusubscribe na kushare this video. Si ndio? Yeah, so tuko hapa hivi kuongoja mtume. Hii ni mlima, tuko kwa mlima huku. Ni mlima alafu kule juu ni manyumba za watu but watu walihamishwa. Unaona watu walihamishwa kabisa. So guys manze, pali huko manze, hebu subscribe. Nafaa tupande huku juu. Shikilia hivi. Nafaa tupande huku juu. Twende kazi sasa. God damn it, mtoto mdogo cameraman. So guys, let's go. We. Si rahisi.
Sasa atapatikana wapi?
Sasa hata mimi sijui. Wow. So na mimi nataka mkono ile kitu inaitwanga faith. Walisema tusikuje na silaha yoyote. Hayo kuna mtu ako na silaha yoyote. Leta kofia yangu. Hayo kuna mtu ako na silaha yoyote hapa. Hakuna, si ndio? Walisema tunini? Tukae na imani. Imani ndio kitu muhimu. Nacheki kwa hii kazi yetu. Umesikia kijana? Umesikia Juni? Na wewe najua uko na imani. Kama unaweza ponya watoto 32 once. Basi ni hatari. Lakini sasa usijipe sifa sana. Sawa. So, hapa ndo mtume alisema tumongoje, si ndio? Sasa itabidi tumetulia tuone vile mambo iko. Utatoa wimbo tuimbe kidogo tukiongojanga mtume, alafu tuombe tuone kama atakuja, sawa? Alafu pia tukiona amekawia alisema tumuite mara tatu. Sawa. Continue. Sasa hii simu inaisha moto jameni. Iko at 20. Okay. Oh, imba. Cameraman njoo ipande.
Haya, twende. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe.
Oh, ni wewe, tegemeo ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kamera kuja uone hiki.
Ni wewe kimbilio, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe kimbilio, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana.
Angalia Bwana,
Oh, sisi wana wako tunakutegemea, angalia Bwana.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana.
Angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Ni wewe kimbilio, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe.
ni wewe Bwana.
Sisi wana wako tunakuinua, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tunakukimbilia, angalia Bwana.
Angalia Bwana. Angalia Bwana.
Angalia Msia.
Angalia Bwana.
Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Oh, kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Oh, kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Oh, kama wewe Bwana, oh, kama wewe Bwana, oh, katikati ya majeshi hakuna jeshi mwingine kama wewe Bwana, oh, kama wewe Bwana, oh, kama wewe Bwana, oh, katikati ya askari hakuna askari mwingine kama wewe Bwana, oh, kama wewe Bwana, oh, kama wewe Bwana, oh, katikati ya wazazi hakuna mzazi mwingine kama wewe Bwana, oh, kama wewe Bwana, oh, kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana, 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 kama wewe Bwana,
Eti katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, oh, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana.
Vipi vijana?
Poa.
Naona mmeshinda au mmekuwa kwenye kazi hii kutoka siku na ambayo niliwatuma huku.
Ndio.
Ndio mtume.
Ndugu Junior, mtumishi wa Mungu, mtumishi Junior, kuna kitu na ambacho kiko ndani yako.
Yes. Ndio. Yeah. Yes.
Wewe ndio kijana wa pekee na ambaye unaweza igusa chupa na ambaye ndugu yenyu yupo ndani. Nadhani unanielewa.
Ndio.
Nadhani unanielewa.
Ndio mtumishi.
Wewe ndiye na ambaye unaweza igusa chupa hiyo. Uwe wa kwanza kuigusa chupa hiyo. Ole wake yule na ambaye ataigusa wa kwanza, kama sio wewe, basi ni ole wake na sitamsaidia. Nadhani unanielewa. Hata mmweleze kijana huyu wakati na ambapo naondoka.
Ndio.
Najua mnabaki naye. Mtakapoiona chupa hiyo, tafadhali mtu mmoja ndio na ambaye anafaa kuigusa, na ambaye ni wewe mtumishi Junior. Nadhani unanielewa.
Ndio.
Nimesema nini?
Hiyo chupa mimi ndio inafaa nikuwe nafaa nikuwe
Ndugu, nimesema nini? Nimesema nini? Nilikuweka uwe kijana mwenye nguvu. Wacha kuwa kijana mnyonge. Hebu kaza jinsi na ambavyo huwa nakueleza. Basi nimesema nini?
mimi ndio nikuwa wa kwanza kushika hiyo chupa.
Alafu nini?
Mtu yoyote asijaribu kushika hiyo chupa kama si mimi.
Alafu nini?
Na nimueleze ndugu hapa.
Umueleze ndugu Dangulo nikirejea. Nadhani nikiondoka, nadhani unanielewa.
Ndio.
Mfuate maagizo hayo.
Ndio.
Mtu asipofuata basi sioni pa kusaidia. Nadhani mnanielewa.
Ndio.
Ndugu yenu mkifanya jinsi na ambavyo nimeeleza, mnaondoka naye.
Ndio.
Nadhani mnanielewa.
Ndio.
Mkishapata chupa hiyo, haipo mbali, ipo mahali hapa, na nitawaeleza jinsi ya chupa hiyo kupatikana. Kuna jiwe na ambalo lipo mahali pale. Nadhani mnaliona jiwe hilo.
Ndio.
Jiwe hilo hapo ndipo na ambapo chupa imewekwa, ila chupa hiyo ndipo ionekane. Itabidi umeyasema mambo haya, yasikize kwa makini. Itabidi umeyasema mambo haya. Kuranta, Demon, Karim. Hebu yarudie.
Koranta Demon Karim.
Kuranta, Demon, Karim.
Koranta Demon Karim.
Basi chupa hiyo ukiitaja mara tatu, chupa hiyo mtaiona, ila mtu yote asikimbilie au asiharakishe kuichukua. Nadhani unanielewa.
Ndio.
Ukikaribia mahali pale, inua mkono wako wa kulia juu. Hebu inua mkono wa kulia. Mkono wako wa kulia ni upi? Ndugu, mkono wako wa kulia ni upi?
Ndio hiyo hapo.
Basi utainua mkono huo kisha unyoshe. Chupa hiyo usiguse eti na mkono kuichukua. Ukishanyosha namna hiyo, chupa hiyo itajileta kwenye mkono wako, kwa sababu wewe ni mteule. Nadhani unanielewa.
Ndio.
Nadhani unanielewa.
Ndio.
Mkishaipokea au kishaiweka kwenye mkono wako, mtu mwingine asiguse, hata kama ndugu Dangulo, mpaka kwenye sehemu nyingine. Haipo mbali. Jiwe kama lile lile mtalitafuta, lipo humu. Nadhani unanielewa.
Ndio.
Hapo ndipo na ambapo nakuja au nitakuja kueleza nini cha kufanya. Nadhani unanielewa.
Ndio.
Nadhani mnanipata.
Ndio.
Ndugu, nadhani mnanipata.
Ndio.
Basi kwaheri, ila nimewaachia kazi hiyo. What next? Nini?
Mtume amekuza amesema twende hivi kwa ile jiwe pale.
Ile mawe.
Na tukienda hapo usikimbilie kitu utaona. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza.
Sasa nisikimbilie aje?
Utulie, mimi ndakupanga, mimi ndo nitakuwa wa kwanza.
Kiongozi. Kiongozi. Sasa ndio unatupanga. Okay, sasa hebu nieleze vizuri ni nini inaendelea?
Mtume amesema kwa ile jiwe pale kuna vile tutaenda hapo.
Hiyo chupa.
Kuna hiyo tutapata hiyo chupa hapo hivi.
Tutapata hapo hiyo chupa.
Na mtu wa mimi wala wewe hakuna mtu anafaa kushika kati ya mimi na wewe.
Na cameraman.
Pia cameraman hapana.
Hadi cameraman asiguze.
Anafaa kushika ni huyu peke yake.
Sasa utangulie basi.
Twende.
Twende cameraman. Let's go. Cameraman utakaa na mbali. Angalia. Hebu msiende tu direct, hebu piteni hivi. Msiende tu direct. Ngoja ngoja niongeleshe cameraman hapa. Na cameraman wetu ni muoga. Twende. Twendeni.
Tuingie hivi ama hivi?
Junior muogopi kwani? Ajabu kuna kidemon mchunge.
Inafaa tuinue mikono zetu za right. Sikia, unainua mkono wako ya right saa. Mkono wako ya right.
Ni wewe ama sisi?
Mimi.
Oh, mimi nainua.
Mimi ndo nainua.
Alafu
Kuna maneno nafaa niseme.
si kwanza tuombe basi.
Tulie nikupange. Kuranta Demon Karim. Kuranta Demon Karim. Kuranta Demon Karim.
Sikia makelele. Kai! Chupa. Yaani chupa ama ni nini? Ni chupa.
Ni chupa.
Ni kitu kama chupa.
Ngoja usi nini? Acha nione.
Ah ah.
Si kama ni chupa tuchukue tuokoe Solo.
We.
Ngoja.
Unafanya nini? Nadu? Hey! Junior, chupa.
Hii ndio imebeba Solo ndani. Hapa ndo Solo yako.
Leta.
Ah ah. Ngoja. Shika hapa.
Kwani si hatufai kushika? Ni chupa, si ndio?
Mtume ni chupa.
Kuja kuja cameraman, kuja kuja onyeshe cameraman. Guys, finally. Ndio hii chupa. Finally tumepata chupa. Finally ndio hii chupa. Solo. Solo. Haizi tusikie, si ndio?
Ah.
Nisiguze.
Usiguze.
Mi sometimes.
Sasa inafaa tuteremke.
Tuteremke.
Kuteremka tena?
Mtume alisema kuna mahakama tena hii nafaa tuende hapo.
Eh?
Atatuambia kitu cha kufanya.
Ah, twendeni basi. Iko wapi?
Tunateremka.
Kamera, hebu. So. Hey, Junior. We, hiyo ni kali. Shika. Kamera, naona mawe pale, hebu pita hivyo. Pita hivyo kamera. Sasa nini inaendelea huko? Ni hizi, si ndio? Sisi weke basi tolewa kule. Sasa tunafaa kuomba. Tuimbe kwanza, si ndio?
Tuimbe.
Sasa tupeleke na nini? Song. Song.
Ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe. Cameraman usiogope.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe, kimbilio ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, sisi wana wako tunakuina,
Angalia Bwana.
tunakuangalia, angalia Bwana.
Angalia
Oh, sisi wana wako tunakulilia, angalia Bwana.
Angalia.
Oh, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Oh, angalia Bwana.
Angalia
Oh, ni wewe Muokozi, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo na Mungu Baba, kazi na ambayo tulikuwa tunaifanyia au kazi na ambayo tulikuwa tumekuja kuitenda, Mungu Baba, tumeenda tumefika katika mwisho mwisho wa kazi yetu Mungu Baba. Mungu Baba, tunaomba uweze kutuletea mtumishi wa Mwenyezi Mungu mahali hapa, aje kutueleza ama aje kutupatia maelekezo ya jinsi na ambavyo tutamuondoa ndugu yetu katika chupa hii Mungu Baba. Mungu Baba, naomba tuongeze nguvu zaidi, naomba tuongeze kibali zaidi. Wewe ndiye na ambao uliyotuma mahali hapa na tumefika katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, katika uwepo wako Mungu Baba. Tulifika mahali hapa asubuhi na mapema zaidi. Hapa haikuwa rahisi kwetu, bali kwa sababu yako imekuwa rahisi zaidi. Nadhani Mungu Baba, nadhani ya kwamba au naona ya kwamba mambo yetu na ambayo tulikuwa tunayafuatilia au tulikuwa katika mishoni zetu na ambazo tumekuwa tukizifanya wiki moja na ambayo imepita. Mungu Baba, naona umetuletea majibu. Mungu Baba, tupe majibu zaidi. Tupe ndugu yetu aweze kurejea Mungu Baba. Tupe ndugu yetu aweze kurejea Mungu Baba. Mandugu zangu naomba mseme amen. Mandugu zangu naomba mseme amina nikisema watupe ndugu zetu, watupe ndugu yetu aweze kurejea katika jina la Yesu.
Amen.
Watupe ndugu yetu aweze kurejea katika jina la Yesu.
Amen.
Na mapepo hayataweza katika jina la Yesu. Mapepo hayatatushinda katika jina la Yesu. Mapepo hayatatulemea katika jina la Yesu.
Ndio.
Mapepo hayatamfunga ndugu yetu katika jina la Yesu Kristo. Wale wote na ambao wamefurahi jinsi na ambavyo ndugu yetu anahangaika mahali hapa, waweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Washindwe katika jina la Yesu Kristo. Tunawavunja, tunawakemea katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, onekania kijana wetu mahali alipo Mungu Baba. Mlinde, mtakaze Mungu Baba. Tunapoondoka hapa tuondoke na yeye. Tunapotoka hapa twende na yeye tukiwa tunasherehekea, tukiwa tunapiga mayowe tukisema kwa kweli Bwana Yesu ni mwema. Tukiwa tunapiga makelele tukisema kwa kweli Mungu wewe ndiye kiongozi, wewe ndiye mtenda yote, na ameweza kutenda au na atatenda. Najua anaenda kutenda. Nina imani Mwenyezi Mungu unaenda kutenda. Na kwa haya machache ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Mtume, Mtume, naomba uje utuelekeze au uelekeze vijana hawa au vijana wetu sehemu na ambayo Unataka kutelekeza. Ndugu Junior, vipi?
Naam.
Kwa nini ndugu Dangulo karibu aweze kufanya kosa la kuto kusikiza? Mweleze na adhabu yake. Nadhani anaelewa.
Ndiyo.
Mweleze ni lazima nimkute kwa adhabu yake.
Ndiyo.
Mtumishi wa Mwenyezi Mungu, naomba nikabidhi chupa hiyo.
Naam. Naam.
Kabidhi na mikono miwili. Basi simama mahali hapa, karibu na jiwe. Shika mkono mahali hapa. Si namna hiyo. Shikilia mikono au shikilia ni kama kwa kweli una imani. Basi ondoa chupa hii, ndio na ambaye mwenzenyu yupo ndani. Nadhani unanielewa.
Ndiyo.
Kikapu hichi si kikapu kibaya. Chupa hii nilieleza sehemu na ambayo ilikuwa hamngeweza kuiondoa au hamngeweza kuichukua. Nimewasaidia katika mishoni hii zaidi. Nimeondolea mahali ambapo ilikuwa. Nadhani unanielewa.
Ndiyo.
Kikapu hichi ni kikapu chenye nguvu. Kikapu hichi ni kikapu na ambacho sio kikapu cha kawaida. Nadhani unanielewa.
Ndiyo.
Kikapu hichi mtaka nacho mtu yote na ambaye atahitaji au atahitaji kitu na ambacho au atahitaji maombi, jina lake au ombi lake unaliandika na unaliweka ndani. Nadhani unanielewa. Kila kitu na ambacho anahitaji kinakuja kwa muda usio mrefu. Nadhani unanielewa. Kapu hichi msikiharibu tafadhali. Hata ndugu Solomon mkimkuta au mkimpata msikitupe, mkabidhi ndugu Dangulo. Nadhani unanielewa. Kapu hichi mweleze ya kwamba asikichezee, bali ni kikapu cha dhamana zaidi. Mweleze ni kikapu chenye umaarufu wake. Nadhani unanielewa.
Ndiyo.
Basi masharti ndiyo haya. Ndugu,
Ndio.
hebu mpe au weka kifaa hicho chini na uondoke mahali hapo. Nenda pale ambapo mwenzako alipo. Kazi hii ni kazi ya watumishi peke yake. Au wewe pia ni mtumishi? Njoo mahali hapa. Njoo. Au nikupe kibali cha kuwa mtumishi. Kijana, nikupe kibali cha kuwa mtumishi.
Naam mtumishi. Kazi hiyo sitaiweza mtumishi.
Nilijua tu. Mtoto ovyo. Mtoto ovyo kabisa. Imani lazima utakuwa nayo. Nadhani nielewa.
Ndio.
Niliwaeleza muwe na imani. Niliwaeleza muweke imani zaidi. Utakuwa na imani. Lazima imani yako iongezeke. Hata kama hauelewi kazi hii, hata kama eti kuna nini, lazima imani iongezeke. Nadhani unanielewa. Ondoka, nenda kule. Ndugu, kazi ni yako sasa. Nadhani unanielewa. Niko nawe hapa mpaka tumuondoe ndugu Solomon mali hapo. Nadhani unanielewa.
Ndiyo.
Mpaka tumuondoe nani? Ndugu Solomon ndani ya chupa hiyo. Chupa hii nilikueleza useme mambo yapi. Umesha sahau?
Nisamehe mtume.
Umesahau? Kwa kweli ilifaa uyasahau, kwa sababu hayo ni mambo na ambayo yana uzito ndani yake. Nadhani unanielewa.
Ndiyo.
Basi chupa hii ina mambo mengine na ambaye nataka uweze kuyasema. Nadhani unanielewa.
Ndiyo.
Ukishayasema utaichukua uzunguke jiwe hizi mbili. Haya si mawe, bali hawa ni spirit na ambao wapo tayari kuokoa au kusaidia binadamu. Nadhani unanielewa.
Ndiyo.
Ila kazi yao si ya kutembea, kazi yao ni ya kama hapa. Maombi yoyote na ambayo mtu anahitaji kuomba hapa ni kama mlimani. Unakuja unaombea jiwe hili, anakusikiza na anapeleka maombi yako mpaka mbinguni. Nadhani unanielewa. Kwa hivyo usione namna hii. Hawa ni watu, hawa ni spirit, ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Nadhani unanielewa.
Ndiyo.
Basi utasema mambo haya, kisha uzunguke jiwe hili mara 7. Nadhani unanielewa. Hebu liangalie, angalia, angalia chupa hiyo. Lazima mtoke na ndugu yenu mahali hapa. Hata kama ni usiku, mtaondoka naye. Nadhani unanielewa.
Taja jina Solomon.
Solomon.
Akhang.
Hang.
Akhang.
Ahang.
Akhang.
Akhang.
Solomon.
Solomon.
Akhang.
Akhang.
Solomon.
Solomon.
Akhang.
Akhang.
Akhang. Akhang.
Akhang. Ahang.
Sema Akhang. Akhang mara tatu, na ukitaja jina Solomon, nadhani unanielewa. Kisha uichike chupa hiyo, uzunguke naye mara 7. Nipo hapa na kutazama. Yataja majina hayo.
Akhang. Ahang. Solomon.
Unajishika namna gani? Kaa ngumu. Twende.
Akhang. Akhang. Solomon. Akhang. Ahang. Solomon. Akhang. Ahang. Solomon.
Hakikisha na hesabu. Imebaki ngapi? Moja. Imebaki ngapi?
Moja.
Itingize namna hii. Kisha utaje jina Solomon.
Solomon,
Mweleze amka.
amka, tumekukujia sisi ndugu zako.
Mweleze tumekukujia. Sisi ndugu zako. Amka ndugu yetu.
Amka ndugu yetu.
Akhang akhang.
Akhang ahang.
Akhang akhang.
Akhang ahang.
Basi huu ndio muda ambao kazi yetu inaenda kutimia. Nyanyua mikono yako juu, yote miwili namna hii. Huu ndio muda ambao tumekuwa tukisubiri. Basi ndugu yetu aweze kurejea. Najua kana kwamba alikuwa kwenye kazi, pepo na ambalo lilikuwa ndani yake tumefaulu kulifungia, imebaki yeye kumwokoa. Basi huu ndio muda ambao wa kuweza kumwokoa. Ndio huyu ndugu yenu tumeweza kumrejesha, ndugu Solomon. Ila mtumishi, kazi ni kwako, mpe au muongeze nguvu kidogo za yeye kuweza kuinuka, ila hana nguvu. Nadhani unanielewa. Hebu mguse, mguse na imani, hebu mtekenye namna hiyo. Naendelea, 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 naendelea. Achana naye, yupo sawa. Ndugu Solomon, ndugu Solomon, ndugu Solomon. Basi nadhani muda wangu wa kukaa nanyi umeisha. Naomba niondoke, niwaache na ndugu huyu, ndugu Dangulo, muweze kumchukua ndugu yenu, muondoe mali hapa. Hey, Solo! Solo! Yeah, Solo! Solo! Hey, ndio Solo. Hey, Junior Santiere. Ndio Solo. Beba, beba huko, beba huko. Mchukue. Ndio Solo. Wala. Hey.
Umeamusha.
Penduka. Oh, ndio Solo. Solo. Solo.
Wale ndio Solo guys. Ndio Solo. Kai. Ndio Solo yetu. Usijali Solo, usijali Solo. Don't worry. Kai, ona imebaki. Hiyo ni ya nini sasa?
Hii wamesema nikupe.
Oh, wamesema?
Nikupe.
Ni ya nini?
Hii mtu yoyote kama ni mgonjwa unaandika jina yake unaweka hapo.
Ha? Oh, ni ya maombi.
Yeah.
Utanieleza vizuri. We guys, ebu na cameraman. Tumepata Solo, unacheki? Sasa ebu nini tu guys, mimi naomba tu tusaidie Solo kwanza atoke hapa hivi. Tutarudi kuwapatia update baadaye, si ndio? Ebu cut tu kamera tubebe Solo.